Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Majohe, tuko na mtumishi wa Mungu ambaye ameendesha semina hapa Dar es Salaam, na moja kwa moja atajitambulisha majina yake.
Mimi naitwa Mchungaji Samuel Abel Mbukoti. Ninatoka Arusha kwenye mji mdogo unaitwa Mto wa Mbu, wilaya ya Monduli, ndiko nakotumika katika kanisa la Elimu Pentecoste Tanzania.
Mchungaji, umekuwa madhabahuni pale ukihubiri masuala ya kodi na ushuru. Kwa nini umeamua kufundisha hilo kanisani?
Asante sana. Nimeamua kufundisha hilo kwa sababu somo langu linahusu hatua za kuelekea mafanikio na ama hatua za kuelekea tunaweza tukasema baraka. Na katika nyakati zetu watu wanatafuta baraka za Mungu sana, na wengi wamekimbiza baraka badala ya kusubiri baraka ziwafuate. Na nilianza kufundisha jana nikasema kwamba hatua ya kwanza kuelekea baraka za Mungu ni watu kukubali kuhamishwa. Ibrahimu alihamishwa na Bwana kutoka katika mazingira yake ya awali. Mungu huhamisha watu kabla ya kuwabariki ili watoke kwenye mazingira fulani waende kwenye mazingira mengine ambayo yanaweza kufanya zile baraka zao zikawa endelevu. Na hatua ya pili nifundisha kwamba lazima mtu atengwe, awe ametengwa. Hata Ibrahimu ama Abrahamu kwa wakati huo alitengwa na Lutu, ndipo Bwana akazungumza na yeye. Kuna watu ambao unaweza ukakaa nao ukafanya nao kazi. Nitoa ushuhuda mbalimbali wa aina ya watu ambao ukikaa nao ama waliwahi kukaa na wenzao, badala ya kustawi wakawa wamerudishwa nyuma kabisa kiroho na hata wakati mwingine kiuchumi. Na leo nilikuwa na kipengele cha tatu kwamba ili baraka za Mungu, Mungu aweze kumbariki mtu, lazima Mungu amwandalie mtu mazingira ya kumiliki na kutawala. Kupata baraka ni kitu kingine, lakini kumiliki zile baraka nalo ni jambo lingine. Na ili mtu aweze kumiliki zile baraka ambazo Mungu amempa, lazima mtu awe mwenye haki. Somo letu lilikuwa limejikita kwenye kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 7, na Biblia inasema watu wapewe haki. Lakini kwenye hiyo haki ndio kuna swala la kodi. Na Wakristo wengi ni wezi, wanaiba, wanaibia serikali, na kuna kodi inapolipwa ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi au maendeleo ya jamii. Na tumeona kwamba mwizi ni mwizi, awe ameibia serikali au amevunja nyumba ya mtu, yeye ni mwizi tu. Kwa hiyo Wakristo tunataka waondoke kwenye hali ya kukimbia kulipa kodi, maana kodi ni kwa ajili ya maendeleo ya watu wao. Lakini pia kodi sio kwa ajili ya serikali peke yake. Kila ufalme una utawala, na utawala unamiliki ama unamiliki uchumi, na uchumi unatokana kwenye kodi. Na ili maendeleo ya watu yafanyike, lazima watu watoe kodi. Na ufalme wa Mungu nao ni kama falme zingine, unahitaji fedha, unahitaji uchumi. Kwa hiyo Wakristo wanapokwepa kufanya mambo yanayotakiwa ya kikodi kwa ajili ya ustawi wa ufalme wa Mungu, kanisa linachelewa kupokea baraka, na wao wanakosa zile baraka ambazo Mungu alikusudia wawe nazo maishani. Kwa hiyo somo langu lilijielekeza kwamba wananchi ama Wakristo wanapaswa kulipa kodi ili waweze kuaminiwa na Mungu, waendelee kumiliki baraka ambazo Mungu anawapa kwenye maisha yao. Ni makosa kwa Mkristo kuibia serikali, lakini pia ni makosa Mkristo kushindwa kutimiza wajibu wake wa kulipa michango mbalimbali ambayo ni kwa ajili ya maendeleo ya kanisa.
Masuala ya haki na dhuluma, hii nayo naizungumzia vipi mchungaji?
Ili Wakristo waweze kuwa na baraka kwenye maisha yao, lazima watende haki. Haki ni jumla ya stahiki za mtu ama za watu ambazo watu wengine wanaweza wakawa ndio wanazimiliki kwa wakati huo. Na ili Wakristo wapokee baraka zao katika ufalme wa Mungu, Na wawe wabarikiwa, lazima watoe haki ikiwa hiyo haki iko kwenye mikono yao. Kuna wengi ambao wameshindwa kubarikiwa kwa sababu wameshikilia haki za watu wengine, wamezulumu watu wengine, wafanyakazi wa ndani au kwenye sekta mbalimbali ambazo wanazisimamia. Haki inapotea kwenye jamii, kwenye idara mbalimbali. Kama haki hakuna, na hao wenye hizo nafasi, ikiwa ni serikalini, ikiwa ni makanisani, wasiotoa haki, manake kwanza wao wenyewe wanazikosa baraka za Mungu, maana hazitawajilia, lakini pia wanafanya mapigo na baraka zikosekane kwenye maeneo wanayosimamia au kwenye jamii ambayo wanaisimamia, ama hata kama ni taifa kwa ujumla wake. Haki ikikosekana, Mungu haleti baraka kwenye taifa, kwenye jamii, kwenye mtu mmoja mmoja.
Labda mchungaji, sasa nini kifanyike ili sasa kila Kristo au jamii impende Mungu na kila mtu ajitambue kuhusiana na hilo, wasimame kwenye haki?
Jambo la kwanza, watu wanatakiwa wajifunze kweli ya Mungu. Sasa hivi kuna mafundisho ya aina mbalimbali, lakini ni vizuri kuangalia neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu ndio kiongozi wetu. Biblia tulionayo ikifundishwa kwa njia ya usahihi inajitosheleza kuhakikisha watu wanapokea baraka zao. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo. Na baada ya kujifunza kupitia neno la Mungu, watu waishi hayo waliojifunza. Watu wakiishi katika hayo waliojifunza, tayari watakuwa ni wenye haki na Mungu atawabarikia. Kwa hiyo jambo la kwanza, Wakristo walielewe neno. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yao, alafu litakuwa kiongozi wao. Unajua neno, Biblia inasema kwamba linatakasa, linaosha, linaosha fahamu zetu, zinatutengeneza vizuri katika ufahamu na katika nafsi. Kwa hiyo jambo la pili ni hilo, kwamba kutendea kazi kile ambacho tayari watu wamejifunza.
Na kuna watu wana hiyo roho ya kudhulumu, mwingine ni Mkristo kabisa anadhulumu. Hebu zungumza na Mkristo, pengine anamfanya kazi hata msichana wa ndani, lakini anamdhulumu tu.
Ni vizuri kuheshimu neno la Mungu, maana lile neno ambalo tulilopewa sisi ni neno la Mungu. Mungu ndio kazungumza. Kwa hiyo nashauri, napendekeza watu waliheshimu neno la Mungu. Unapoliheshimu neno la Mungu, utawatendea watu wote haki na dhuluma itapotea. Watu wasipoliheshimu neno la Mungu hawawezi kuheshimu kitu chochote kile. Kama mtu hamuheshimu Mungu, nafikiri ataweza kumheshimu nani? Kwa hiyo kitu cha kwanza, watumishi sisi wa Kristo tujue ya kwamba tunapaswa kuliheshimu neno la Mungu. Kama mtu anaweza akaheshimu maneno ya marehemu, wakasema marehemu alisemaga, na hawabadilishi kile ambacho marehemu alisema, kwa nini watu wasiheshimu neno la Mungu, kwamba Mungu kasema? Nani mkubwa kati ya marehemu na Mungu? Kwa hiyo watu waliheshimu neno la Mungu.
Asante sana mchungaji.